Halo.
Halo baby, mambo?
Poa baby, naomba unipigie baada ya dakika 30.
No baby, kwani si uko nyumbani? Uko na nani kwanza hadi unaogopa kuongea?
Ndiyo nipo nyumbani ila nipo na mdogo wangu hapa anajiandaa kwenda shule. Ndio maana kwamba baada ya dakika 30 kwa maana atakuwa kashaondoka.
Kwa hiyo mdogo wako ndo anakufanya uogope kiasi hiki?
Ah, tatizo ni kwamba mdogo wangu namfundishaga kuhusu maisha. Namkatazaga sana kuhusiana na masuala ya mademu. Sasa akinisikia mimi kakake naongea na mademu, haitaleta picha nzuri.
Sawa, alafu mimi sio demu, okay?
Okay, sawa sawa.
Aya, nina shida ya 50,000.
Oh, mimi sina pesa kabisa.
Baby,
Ah.
unaongea na nani?
Naongea na shangazi.
Shangazi ndio ongea naye chooni?
Ah, tulikuwa tunazungumza masuala ya kifamilia hivyo sikuona vyema uyasikie, ndio maana nikaja kuzungumzia huku mpenzi.
Maswala gani hayo?
Ah, ni masuala ya kifamilia tu baby, hamna shida.
Ni kuhusu pesa? Maana nimesikia ukisema kuwa hauna pesa.
Yeah, of course, kweli mtoto wa shangazi anaumwa sana na inahitajika kama shilingi 50,000 hivi iweze kumsaidia katika matibabu yake, ila kwa bahati mbaya amenipigia wakati ambao mimi siko vizuri.
Sasa iko ndo kitu cha kunificha bebe, mpaka unakwenda kuzungumzia chooni. Kama ni 50,000 si ungeniambia hata mimi nitakupa.
Ah, mke wangu, mimi nakujua wewe una moyo wa kujitoa sana na sikutaka kukubebesha majukumu yangu, ndio maana mimi nikaamua kwenda kuzungumzia chooni.
Hapana mpenzi, unajua majukumu yako ni ya kwangu pia. Sikia, chukua hii simu. Humu kuna laini ambao wanatunziaga pesa tu. Utakwenda kwa wakala kisha utatoa kiasi cha shilingi 100,000. 50,000 utamtumia shangazi, kisha 50,000 utabaki nayo kama pocket money.
Asante mke wangu, basi nikipata mshahara mwisho wa mwezi nitakurejeshea hii pesa yako.
Sawa baby, mimi naelekea kazini.
Haya, mi leo nipo kutwa nzima, siendi popote.
Nyie mlioajiriwa wenzetu mna raha, weekend mnalala tu mnakula bata. Sisi ndo kwanza Jumapili kumenoga.
Eh, si ndio maana mnakuwa hata na pesa za kutukopesha kwa sababu nyinyi mnafanya kazi kila siku.
Namba ya siri ni 2076. Jina litakuja Zebuu Haule. Ukimaliza kufanya muamala utarudisha simu yangu kabatini.
Sawa sawa.
Okay, bye baby.
Aya, uwe na kazi njema mpenzi wangu. Okay, bye.
Haya.
Halo baby, uko wapi?
Niende wapi? Niko home tu.
Sasa yule mdogo wangu alikuwa anaenda shule ameshaondoka. Unaweza kuja home?
Kuja sio shida. Nilikuomba 50,000 ukasema hauna. Sasa nakuja kufanya nini mimi?
Ah, njoo bana, 50,000 sio kitu, njoo.
Ah, hapo sawa. Najiandaa baby.
Make a touch. So baby, kwa hiyo leo sintalala hapa hapa alafu naondoka kesho?
Hapana, we kulala hapa haiwezekani. Kumbuka nilikwambia kwamba mimi naishi na mdogo wangu wa kiume na anarudi shule mida ya jioni. Hivyo natakiwa uondoke kabla hajarudi.
Sawa, lakini baby, mi leo niko mwenyewe. Yule dada yangu nayeishigi naye anaunganisha shift ya usiku kazini kwao.
Wewe unaishi na dada yako kumbe?
Jamani, si kila siku nakwambia naishi na dada yangu.
Mimi nikajua labda unaishi na bwana wako.
Huyo bwana nimtolee wapi mimi? Kiufupi mimi sina bwana, sina mchumba, ni wewe tu bebi wangu, isipokuwa mimi ndo uoga sikuelewi wewe. Nakuwa na mashaka sana kwa sababu utakagi nikupigie simu usiku.
Baby, wewe hujanielewa. Sababu ya mimi kutokutaka kunipigia simu usiku ni kwamba nilishakwambia mimi naishi na mdogo wangu wa kiume hapa, na kama unavyoona sisi tuna chumba kimoja tu. So mida hiyo mdogo wangu anakuwa amekaa zake hapo anajisomea. Mimi sipendi kuja kumbugudhi na masimsimu, na pia sio adabu nzuri mtu amekaa hapo anajisomea alafu unakuja kuongeaongea na simu na wanawake zako, haileti picha nzuri.
Okay baby, nimekuelewa. Tuachane na hayo. Vipi sasa kuhusu ile 50,000 niliyokuomba? Baby.
Baby, yani hata hujakaa, hujapumzika, kufika na kufika unaanza kuulizia habari za hela.
No baby, mi kuna nguo nataka kwenda kununua. So nahisi pale dukani watafunga mapema kwa sababu leo ni weekend.
Okay, so tunafanyaje?
Naomba unipatie hiyo pesa nikanunue nguo kabisa, alafu nakuja tuspendi kipenzi changu.
Okay, subiri. Sasa sikia, mi hapa sina keshi. Sawa, na kuna hii simu yangu hapa ina hela. Nenda kwa wakala, katoe pesa. Alafu nenda kwenye hilo duka la nguo, kanunue nguo kisha urudi hapa.
Okay baby. Namba ya siri.
Namba ya siri ni 2076, jina Zebuu Haule.
Mbona ni jina la kike hilo?
Usijali mpenzi. Mimi nilitumia kitambulisho cha wakala kusajilia wakati nasajili hiyo kwa sababu mimi sina namba ya NIDA.
Okay baby, basi mi wacha niende nikanunue nguo alafu narudi.
Okay, usichelewe.
Sitachelewa baby. Hai dada, mambo?
Aha, karibu.
Asante. Mimi ni yule mdada ambaye tulikuwa tukiwasiliana Instagram. Na nikakwambia kuwa kuna nguo nimeipenda.
Ya, karibu.
Asante. Ile nguo si ipo lakini?
Ya, ipo. Ni 30,000 tu.
Jamani, si tulikubaliana kwamba nikichukua mbili utanifanyia kwa 50,000?
Basi sawa, nitakufanyia kwa 50,000.
Okay, nilikuja kuulizia ili nipate uhakika. Sasa ngoja nikatoe pesa then nije nilipie. Nifungie kabisa.
Kama pesa ipo kwenye simu unaweza ukanilipa kwa lipa namba.
Okay, sawa. Ngoja nilipie kabisa hapa hapa. Lipa namba
25 36 20. Jina litakuja Mama Krish.
Nimeshalipia 50,000.
Oh, okay.
Jina Zebua ule.
Eh?
Vipi, imefika?
Hapana, haijafika.
Mbona huku kwangu inaonekana kama imefika?
Embu hiyo simu. Jesus.
Vipi?
Amna kitu. Mara yako ya mwisho kutoa pesa kwenye simu ni lini?
Hiyo ni simu ya mume wangu. Yeye ndo huwa anaitumia. Kwa hiyo leo amenipa tu ili nije nitoe pesa.
Oh, mume wako anakupenda, maana ni wanaume wachache sana wanaweza kutoa namba zao za siri kwa wake zao.
Ya, mume wangu ananipenda sana. Yaani na ananijali KP wangu jamani. Sijui nisemeje ila nimemweka hapa.
Sawa basi. Kaa hapa nisubirie, naenda kuongea na watu wa huduma kwa wateja. Nijue ni nini kimesababisha mpaka pesa imechelewa kufika, sawa?
Sawa shoga yangu.
Halo Afande Juma. Nataka uje hapa kazini kwangu mara moja, kuna mwizi wa wanaume za watu. Nataka umkamate ukamtie ndani.
Sawa, yuko na silaha?
Hapana, yupo mwenyewe. Nataka uje umkamate ukamtie ndani umfundishe adabu, maana na vidhibitisho vyote kuwa anatembea na mume wangu.
Dada, bado tu?
Ah, ndio nilikuwa naongea na huduma kwa wateja hapa, wamesema pesa ipo njiani inafika muda sio mrefu.
Mpenzi wangu ananisubiri jamani.
Vuta subira muda kidogo dadangu, sasa hivi inafika.
Okay, sawa.
Halo mume wangu, nakuomba uje hapa ofisini kwangu mara moja.
Vipi sister?
Safi. Sasa Afande Juma, lile jizi la wanaume za watu liko pale dukani kwangu, limekaa tu pale linanisubiri. Nataka ukalifundisha adabu kisawasawa.
Usijali, mimi ndo najua namna ya kudili na watu kama hao. Unajua wanawake mjini hawajatulia kabisa. Mbona mke wangu mimi katulia? Ni wanawake mjini hawafugiki kama kunguru yani. Ngoja nikamfundishe adabu. Mke wangu.
Mme wangu.
Afande, kamata hili ndo jizi la wanaume za watu.
Sister, huyu ni mwanamke wangu na nashangaa kwa nini ananifanyia vitu kama hivi.
Makubwa.
Wewe vipi kwani?
KP, tukimbie, tukimbie, mume wangu anakuja.
Mume wako wewe si umeniambia unakaa na dada yako na hauna mume wewe?
Twende tukimbie, tutajieleza mbele kwa mbele huko.
Kumbe naona mke ulinidanganya unaishi na kakaako.